Yeah.
Haya, ndugu zako Pamba jana ambao ulisema unaenda kucheza na timu iliyoshuka kiwango.
Kwanza
Walijichanganya wapi? Walizidiwa wapi?
Yanga jana walikutana na timu dhaifu zaidi. Hiyo namba moja. Pili, Yanga wakabebwa na mchezaji mmoja kutolewa kadi nyekundu.
Wakabebwa hao.
Mimi nasema yani jinsi nilivyoona.
Ukisema kubebwa maana yake nini?
Mchezaji mmoja alitolewa kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo
Haikustahili.
Yaani aliingia tu akapigwa kadi nyekundu au ilikuwaje?
ile ilistahili.
Basi hajabebwa.
Ilistahili. Mi yote naunganisha hivyo hivyo. Ni kwamba hivi ile kadi nyekundu imesababisha sana Yanga Afrika naye akazidi kufanya nini? Wewe niambie mtu kapewa kadi nyekundu, lakini Yanga anapata magoli 4. Maana timu hii bado haijakaa vizuri. Yanga bado iko chini.
Mchungaji wewe Yanga nini?
Mchungaji, ngoja mchungaji.
Ngoja nikwambie, wewe uwezekani leo mchezaji anatolewa kadi nyekundu, timu kama Pamba unashindwa kuwashindilia hata 5 au 6, unapata goli 4.
Aha.
Maana kwamba ile timu ikikutana na Simba kwa kadi nyekundu kama ile, yule anakula mpaka 8. Sasa angalia leo sasa, timu bora barani Afrika, timu kubwa ya Tanzania na timu bora ya kipindi hiki mpaka mida hii, Simba Sports Club.
Hapo hapo.
Wewe utakwenda kuangalia watu Coast pale, utaona huruma.
Mchungaji.
Mimi ninachokuambia ni kwamba hivi Yanga jana, nikiwaambia Yanga imeshuka kiwango nyewe mkubali.
Mchungaji nisikize basi kwanza.
Yanga pamoja na kadi nyekundu, lakini inakuja kupata goli 4 kwa shida.
Sawa.
Singekuwa ni Simba pale mpaka 8 yule anafunga.
Tunakubali sisi tumeshuka kiwango.
Sasa leo hii watu hawakubali kwamba Yanga imeshuka au mpaka Yanga ifungwe.
Ngoja basi. Sawa mchungaji, sisi tunakubali tumeshuka kiwango, au sio? Wewe wakati ngoja, wakati wewe tunakufunga goli 5, nani alikuwa na kadi nyekundu?
Mpaka kadi nyekundu mtu anatolewa, bado unashindwa kumshindilia mtu kweli?
Eh?
Wakati sisi tunamfunga huyu goli 5, nani alikuwa na kadi nyekundu?
Sasa wewe mtu yani Pamba kama Pamba.
Simba.
Pamba kweli.
Acha na mambo ya Pamba, nakuuliza swali.
Unawafunga goli 4 na mtu katolewa kadi nyekundu, Pamba.
Wakati tunakula goli 5.
Movic.
Pamba.
Ngoja kwanza wewe mchungaji jibu basi kwanza.
Subiri kwanza.
Watu wakwambia Yanga imeshuka, kwa nini wanakubali?
Sawa, sisi tunakubali tumeshuka kiwango.
Kubalini kiwango chake kimeshuka.
Sawa, tunakubali tumeshuka kiwango.
Yaani mpaka Pamba goli 4 unashangilia.
Wakati unakula goli 5, nani alikuwa na kadi nyekundu?
Movic, subiri kwanza.
Naam.
Mimi kidogo napata tabu na mpira wa Tanzania na mashabiki.
Pamba.
Kwa hiyo Yanga wakati anashinda mlikuwa goli 1-1, mnasema Yanga imeshuka kiwango.
Kiwango.
Jana akashinda 4, unasema wamecheza na timu dhaifu zaidi wameshinda 4.
Tena
Waitakiwa washinde zaidi kwa sababu kuna kadi
nyekundu.
Nyekundu. Si tuonyeshe ubora wa Yanga Afrika?
Kumbuka yeye alipigwa goli 5. Kumbuka yeye alipigwa goli 5.
nchi. Eh?
Kumbuka yeye alipigwa goli 5 na alikuwa ana kadi nyekundu.
Sisi tunasemea sasa hivi.
Alikuwa ana kadi nyekundu.
Sisi tunasemea kipindi hiki.
Haya,
Kwa sababu kipindi hiki unaposema hivyo Simba ndio timu bora mpaka mida hii. Wewe hujajua?
timu bora ina
Yaani kwenye ligi yani ndio timu bora mpaka mida hii.
ni bingwa mtetezi.
Kama hujajua.
Ni bingwa mtetezi.
Wewe bado uko mbali. Yaani mpaka mida hii timu bora ni Simba Sports Club.
Umechukua ngao. Okay. Umechukua ngao ya jamii.
Mida hii tunapozungumza hapa kwenye ligi kuu, timu bora ni Simba. Unaamini hiyo kitu?
Unaipimaje kwa timu bora?
Si ndio mwezi uliopita mchezaji bora katoka humo humo, kocha katoka humo humo, mfungaji bora katoka humo humo.
Msimu unaanza ngao ya jamii nani kachukua?
Wewe hujanielewa, nakwambia msimu huu wa ligi timu bora ni Simba.
Bana, mimi napata
Wewe bado uko mbali.
Ah, jamani. Haya, mimi ndo mwenyekiti, nashusha fedha.
dakika moja, dakika moja.
Haya Movic, haya.
Dakika moja, dakika moja.
Movic Movic nakuja kwako.
Dakika moja.
Unataka kusema nini?
Dakika moja. Umesikia? Mimi napata wakati mgumu sana kwa watu ambao wanaenda kuombewa na mchungaji. Kwa sababu
Kwa nini?
Au huyu aombee na apigisha story.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu gani? Ili kuwa timu bora inapimwa kwa mafanikio ambayo anayafanya.
Yes.
Sawa.
Na mtu uliyecheza naye.
Yanga, ngoja ngoja. Yanga,
Malizia.
Haya mchungaji, ngoja aongee.
ngoja basi. Tulia basi mchungaji.
Haya.
Usikemee mapepo. Yanga jinsi ilivyo. Msimu ukiisha ndo tunaanza kuipima kwamba Yanga msimu huu walimsajili Chama, wamemsajili Dube, wamemsajili Baleke. Mbona hawajachukua ligi kuu? Mbona hawajachukua FA? Mbona hawajafika hatua ya labda robo finali? Huwezi kusema Yanga kashuka kiwango wakati ligi bado inaendelea na ligi bado ni mbichi. Sisi ni mabingwa watetezi. Kile ambacho tumekifanya mwaka jana na msimu huu unaokuja ndio ambao unakuja kuipima sasa. Hao jamaa kweli wameshuka kiwango. Lakini sio kwa maneno ambayo anazungumza. Leo hii jana anasema Pamba timu dhaifu wamepigwa kadi nyekundu. Wamekamia sana. Yaani sasa hivi timu zikienda kucheza na Yanga zinakamia mpaka zinajisahau zinaenda kucheza foul. Yeye alipigwa goli 5 kakamilika, yani 11 kwa 11 kala goli 5.
Haya
Watu wa Simba wameishi kwa dhana kwamba Yanga ilikuwa inashinda goli nyingi. Ikianza kufunga magoli matatu lazima watu waseme. Na ushindi wa jana halalishi kwamba Yanga haijashuka. Watu hawajanielewa. Nisikilize. Ushindi wa jana wa Yanga sio kwamba kuna mechi zingine Yanga atakuwa ashindi goli nyingi. Lakini standard ambayo alikuwa nayo mwaka jana sio standard ambayo kwa mwaka huu. Ila watu sasa wanataka kuangalia mbona jana tumeshinda goli nyingi? Mbona Yanga imerudi katika kuna standard Yanga alijiwekea yeye mwenyewe, rekodi alijiwekea yeye mwenyewe. Alafu yenyewe ndio inakuja kumkataa yeye mwenyewe Yanga Afrika.
Hivi mchungaji.
Mwaka jana ilikuwa Yanga ilivyoanza, ilikuwa ni 5 4
Lakini
Mchungaji, mchungaji, mchungaji.
5 4. Sasa ameanza na 1 1 1 anakuja na 5 4.
Hebu ngoja mchungaji.
mchungaji.